Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika kitabu chake kitakatifu akisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii madhumuni ya kumuumba mwanadamu au kuwaumba wanadamu na majini, akisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila wapate kunipokesha mimi katika ibada. Kwa hivyo kama mwanadamu mwenye akili ataikana alidiriki jambo kama hili kwamba sababu yake ya kuwepo katika dunia hii katika mgongo wa ardhi ni kwa ajili ya ibada, asighafilike katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hii ni aya tukufu, anabainisha ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mu'min siku zote ataikana aamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba halitupati lolote lile ila kwa alilolikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, na lililokupata wewe jua halikuwa lenye kukosa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaak lam yakun liyusibak, lililokupata halikuwa lenye kukosa na lililokosa pia halikuwa lenye kupata. Kwa hivyo mumin yatakikana awe na hii aqida. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran al-Karim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kwamba kama kweli sisi twampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na Al-Hasan Al-Basri wa ghairuhu min as-salaf anasema, amesema Al-Hasan Al-Basri na wengine katika salaf, zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah fabtalahum bihadhihi al-aya, walidai watu kwamba wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, akawapa mtihani na hii aya. Kwa hivyo yatakikana tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kumfuata yeye ni alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kaifa aqulu hina as'alu rabbi? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qul allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni. Haulai kalimat tajma'u laka dunyaka wa akhirataka. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii ni maneno machache lakini ni kubwa, kwa sababu ndani yake kuna maghfira na kuna rahma ndani yake na kuna riziki na kuna afya. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, nitaomba vipi kama alikuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, nitaomba vipi kama nina haja ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala rajulun linnabiy sallallahu alaihi wasallam, madha aqulu hina as'alu rabbi? Alikuja mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitasema vipi kama ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wetu, akamfundisha maneno ni machache lakini ni mazito. Akamwambia, qul allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni, haulai kalimati tajmau laka dunyaka wa akhirataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema, ee Mola, nisamehe na unirahamu na unipe afya na uniruzuku. Haya maneno hukusanya dunia yako na akhira yako. Ni maneno machache lakini ni makubwa. Kwa hivyo tujibidishe na kuleta maneno kama hayo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.